Hii leo ikiwa tunaangazia masuala ya ligi kuu nchini, ligi kuu ama klabu bingwa barani Afrika na pia ligi kuu nchini Uingereza, michuano ambayo itachezwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Na pia kuna maswali tumekuuliza kwenye mtandao wa kijamii kwenye Twitter na Facebook, @Abdulla Ahmed, @Ali Kauleni, @Vincent Opio na @SMukangai, alama reli Zilizala Viwanjani kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza. Kumbuka kuna mechi kati ya Leicester na Arsenal ambao wanaongoza jedwali la ligi kuu nchini Uingereza, Leicester, huku Arsenal pia wakiwafuata nyuma. Je, unaona timu gani itashinda mechi hiyo kati ya Leicester na Arsenal itachezwa siku ya Jumapili? Kumbuka pia Manchester City wanacheza dhidi ya Tottenham Hotspur katika mechi iliyokitafuta nafasi pengine ya kunyakua ligi kuu. Ndani ya studio nao wachanganuzi, akianza na Hassan Mwana Ali, Vincent Opio na namba 9 mgongoni Stephen Mukangai. Jamaa dozi dozi. Na mtazamaji, kumbuka kama nilivyokuambia kabla kwenda mapumzikoni ni kwamba ligi kuu nchini almaarufu SportPesa Premier League inang'oa nanga hapo kesho, huku mechi nne zikiwa zimeratibiwa kuchezwa kesho na pia mechi mbili siku ya Jumapili. Hebu tuangalie katika kiwa chetu kuhusiana na mechi ambazo zitachezwa kesho kwanza, na baada ya kusubiri, baada ya ngoja ngoja kuhusiana na ligi kuu na baada ya usajili. Kumbuka timu tayari zimesajili wachezaji, timu ambayo pengine imesajili wachezaji wengi ikiwa ni timu ya Sofapaka, bingwa mwaka 2009, wachezaji 25 wameongeza katika kikosi chao baada ya wachezaji wengi kwenda. Ulinzi Stars, mabingwa mwaka 2010 wa ligi kuu nchini, wataanza dhidi ya Sony Sugar nyumbani kwao. Ali Kauleni, ni mechi ambao pengine bado mwanzo, lakini huenda pengine maoni yako kuhusiana na mechi hiyo.
Haswa sana nasubiri, maanake huu mchezo utaoneshwa, nasubiri kuona hali itakuwaje Ulinzi dhidi ya Sony. Na kumbuka hata mwaka jana Sony iliipa tabu sana Ulinzi. Kwa hiyo wanafungua nao na Ulinzi pia nafikiri huu mwaka watakuwa wanacheza kwa heshima ya Kevin Ouma marehemu yule beki ambaye aliwaacha kule Somalia.
Naam.
Robert Matano nakumbuka mwaka jana alimaliza katika nafasi ya pili, palikuwepo na tetesi na minong'ono kwamba angejiunga na Tusker, Nkata akachukua ile kazi, na unajua jeshi kwa kuwa alimaliza nafasi ya pili mwaka jana, nafasi ambayo wanalenga mwaka huu ni kuchukua ligi, kwa maana kuchukua nafasi aliochukua Gor Mahia mwaka jana.
Naam, naam, kweli.
Na ukiangalia Ulinzi walitufurahisha mwaka jana, wao ndio timu waliosukuma Gor Mahia hadi kule mwishoni mwishoni. Ingawaje pia ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji muhimu hawatakuwepo. Unazungumzia wale wachezaji kama Enoch, unazungumzia mchezaji kama Rio, wale wachezaji ambao walisukuma sana Ulinzi, lakini kuwepo kwa Matano kazi ipo.
Naam. Naam.
Kakamega Homeboys dhidi ya Western Stima, Stephen Mukangai alikuwa anaambia kwamba hii inaitwa Ingoho Derby, ni timu za magharibi hizi.
Debi. Naam, naam.
Shimanyula mlikuwa naye hapa, nilikuwa namtizama nikiwa Mombasa. Juzi amezungumza baada ya tume ile ya michezo kuamua kwamba Homeboys na Rangers waliingia ligi kihalali, na amesema mwaka huu timu ni kunyonyolewa, kunyonyolewa, kunyonyolewa.
Naam.
Kwa hiyo nasubiri nione atachezaje dhidi ya Western Stima.
Naam. Naam.
Alafu of course Francis Baraza rafiki yetu, umefanya naye makala, tulikuwa naye hapa, atakuwa kwenye touchline akiwa na David Ouma mechi yake ya kwanza dhidi ya Ushuru.
Naam. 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 Dhidi ya Ushuru ya.
Na usahau Ushuru ilipoteza karibu wachezaji 10 na Ken Kenyatta anakisuka upya kikosi.
Naam.
Kwa hiyo tunasubiri kuona karamu ya mabao Jumamosi hii.
Naam, karama ya bao bila shaka. Vincent Opio amegusia Hassan kuhusiana na Sofapaka, ndio timu ambayo pengine imebadilisha kikosi kizima, na watu wengi wanasema pengine huenda wale wachezaji wakaleta mwamko mpya ama kubadilisha kikosi kizima, huenda pengine kukatoa ule msisimko hata kikosi na pia muelewano, itachukua muda kwa wale wachezaji kuiana. Ama unaona vipi?
Bila shaka itachukua muda, na ukiangalia Sofapaka wachezaji ambao wamewasajili si wachezaji unaweza sema kwamba wana tajriba katika ligi kuu. Ukiangalia na Ushuru ambao ina wachezaji kama Maurice Odipo, wakina Ibrahima Sane, wachezaji wazuri wenye angalau wana tajriba, beki yule Frank Bala kutoka All Stars. Na ukiniuliza mimi, hii itakuwa mechi rahisi sana kwa Ushuru ambayo haijawahi ichapa Sofapaka, manake msimu jana walitoka sare ya mabao 2-2, alafu kisha mechi ya kwanza wakapigwa.
Naam.
Lakini ukiangalia Sony Sugar na Ulinzi, Ulinzi kwa kawaida msimu ukianza wao huchapwa. Na hawa Sony Sugar ndio waliwachapa msimu jana.
Naam.
Kwa hiyo tunatarajia Leonard Odipo huenda akapata ushindi wake wa kwanza akiwa na Sony Sugar.
Naam.
Homeboys na Western Stima, Homeboys mara ya kwanza ikiingia kwenye ligi mwaka 2013 walishinda mechi yao ya kwanza magoli 3-1.
Naam. Naam.
Hii ya Western Stima nafikiri itakuwa mechi rahisi kwa Mike Mururi.
Naam, naam.
Tusker na Thika, Tusker nimewasoma sana wakiwa kule Uganda na tayari nina kikosi ambacho kitaanza mechi hiyo dhidi ya Thika United.
Naam.
Na ukiangalia kocha Nkata atakuwa anamwanzisha pale Duncan Ochieng.
Naam.
Ukiangalia pale katikati kutakuwa na Asike Situma, kisha Shivachi na Fred Nkata mwanaye Paul Nkata. Kisha pale katikati sasa kuna uwiano mpya wa Kasidi Lumumba na Humphrey Mieno, kumaanisha kwamba Osborne Mande kidogo ataanza kwenye kiti.
Naam.
Alafu anamtumia mshambulizi mmoja Mike Kamate, na hapo ndo kuna shida. Hii mechi ya Thika Kwa kawaida huishia sare ya bao 1-1, lakini raundi hii huenda Thika United kapata ushindi.
Na ametaja hilo la Thika na Tusker, akanikumbusha kitu kimoja kwamba alikuwa nao kule Uganda kwenye mechi za kirafiki, na ukisikia Thika Tusker tarajia mabao ya kupendeza.
Huenda pengine kapata
Unakumbuka wakati wa Irungu akiwa Thika na Matano akiwa Tusker, Kingato aliwahi funga goli tamu kweli kweli. Tumeona Olunga alipokuwa Thika dhidi ya Tusker. Lakini Nkata alisema kwamba alipoingia Tusker wachezaji walikuwa na matatizo ya shingo, kwa kuwa Kimanzi mtindo wake ulikuwa ni kupura mipira angani na wachezaji wanasubiri kwa shingo.
ya juu kichwa.
Akasema kwamba mwaka huu mtaona jinsi mpira unavyobusu nyasi.
Naam.
Ulipokuwa nao kule Uganda ulibusu nyasi mpira Tusker?
Unabusu lakini kwenye nusu yao. Kule mbele ni mshambulizi mmoja, kwa hivyo mpira unacheza huku kwenye nusu
Naam.
Alafu unarushwa
yao, alafu unarusha kule mbele ama unarusha kwenye wing, utamta Danson Kago, kisha aje mbele alafu alete cross. Lakini sasa cross inampata mshambulizi mmoja Kamati, ambaye hatuwezi sema kwamba ni mshambulizi tegemeo kama Meddie Kagere.
Hamati. Osborne Mande walimtumia, tunajua matatizo aliyokuwa nayo mwaka jana, unakumbuka
Wamejaribu kumchezesha pale katikati. Mechi ya kwanza dhidi ya Vipers hakufanya vizuri, wakamtoa akaingiza Kasidi Lumumba. Kisha mechi ya pili akacheza kama beki wa kushoto, hakucheza vizuri. Kwa hivyo bado tuseme ana struggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza, na haki struggle Kasidi Lumumba, kijana mwenye umri wa miaka 20 anacheza vizuri sana na Humphrey Mieno, na ni kijana ambaye anajituma, na nafasi hii naweza thibitisha kwamba ashaichukua Lumumba.
Lumumba.
Na mbali na mechi nne ambazo zitagaragazwa siku ya Jumamosi katika nyuga tofauti katika weekend ya kwanza ya ligi kuu humu nchini almaarufu SportPesa Premier League, kuna mechi mbili zimeratibiwa siku ya Jumapili. Mechi kubwa ambayo mechi watu wanaisubiri kwa hamu na gamu ni mechi dhidi ya AFC Leopards, bingwa mara 13 wa ligi kuu nchini, dhidi ya Mathare United. Stephen Mukangai, mbali na matatizo ambayo wako nao ya ufadhili, maana AFC Leopards hatujui mara SportPesa mara Betu, hatujui nani mwenyekiti, mara leo anatoka huyu kesho mwingine, unaona pengine itawaathiri wachezaji na mchezo wao katika ligi kuu humu nchini?
Natumai ungeanza kwa kusema ama kwa kuuliza mbali matatizo waliokuwa nayo, kwa sababu matatizo yalikuwa msimu jana, msimu huu hali imetulia.
Naam.
Mvutano wa kawaida tu kuonyesha kwamba kuna demokrasia katika timu, na unakuta kwamba mirengo miwili tayari ishafikiana, wamezungumza na ni dhahiri ashiri kwamba atakachukua nafasi ni SportPesa. Kwa hivyo wamepata mdhamini. Tatizo ni kwamba coach ndio kuna ish ish, na pia hata usimamizi wenyewe unasema kwamba hawana imani naye. Lakini tuangalie mechi ya kesho. Mathare huwa wamezoea sana kwa kung'uta AFC Leopards hasa wakati wa Stanley Okumbi. Na tuangalie Kimanzi amekuwa pale, ni timu ambayo amechezea tangu utotoni, ni timu ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu pamoja na naibu wake. Inaonyesha kwamba Ali na Kimanzi wamefanya kazi kubwa, lakini Leopards ni Leopards tu, huyo ni chui, hata akinyeshewa bado ni chui tu. Yuko nyumbani kwao, ni timu ina mashabiki wengi sana duniani na wengi watafika uwanjani hiyo kesho. Kwa hivyo na imani kwamba mchezo kwao utuzwa na utuzwa na kikosi chao.
No. No.
Mechi za kirafiki tumeona.
Ali Kauleni, umesema kuna watazamaji.
Watazamaji, na nafikiri Mungu akijalia nitakwenda uwanjani Nyayo nihesabu idadi ya mashabiki watakaokuwa uwanjani, na Jumatatu nitawapa idadi ili kuthibitisha kama ni ukweli ama urongo kauli ya Mkangai kwamba ni timu
No. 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 Na pia ufananishe mashabiki ambao mechi ya kesho ya Gor Mahia.
mashabiki watakuwa wengi.
Naam.
Lakini Mkangai anapoizungumzia hii timu, unakumbuka ametaja Ukumbi, alikuwa anazungumza sana Leopards.
Naam.
Kuna wakati tumekwenda kufanya mpira pale ngao ya Go TV, Leopards dhidi ya Mathare. Nikiondoka uwanjani mechi ilikuwa imesitishwa, lakini baadaye ilimalizika na FC Leopards ikaifunga Mathare.
Naam.
Lakini Mkangai bado hapa anatuhadaa. Sijui kama Maluda amezipata habari. Manake mimi kwenye deski ninalolikaa la michezo Radio Maisha mpaka sasa najua kwamba mrengo wa Opora na mrengo wa Mule kila mmoja na mdhamini wake, na ile tume ya kutatua migogoro ya michezo hadi jana ilikuwa bado haijapata suluhu kwamba ni SportPesa, japo kuna tutetesi.
Bado wake. Naam. Naam. Haijapata. Naam. Maana hata jana tulitoka hapa.
Naam,
Naam. Jana tulitoka hapa kwenda kule, maana ilikuwa wakasema bado hakuna wakubaliane.
wakasema kwamba walitarajia waje wote pamoja.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri ilikuwa bado, na anaposema kwamba ni demokrasia katika timu, demokrasia gani hii ya kumnyima mchezaji donge?
Naam.
Wameumia mwaka jana, mwaka juzi. Swala la udhamini bwana lihitaji demokrasia. Kuna upumbavu fulani katika uongozi.
Mwisho maanake mchezaji ndio anaumia.
Nafikiri pia ni muhimu kusema kwamba wafadhili wote wawili, wale walikuwa wachukua FC Leopards, Bwana John Ohaga ambaye ni mwenyekiti wa hii mahakama ya kutatua mizozo, alisema kwamba amesitisha mikataba yote.
Naam.
Kwa sasa hivi hawana ufadhili.
Hawana
Na pale jana kulikuwa na Dan Mule, Kadima, Gilbert Selebwa peke yao, mrengo wa Dan Mule.
mrengo ule wa Mule. Naam, fika.
Ule Opora haukuwa.
Wanasema kwamba wametumiwa arafa za vitisho, kwa hivyo hawezi fanya jambo lolote,
Na Mule pia anasema ametishiwa. Sasa demokrasia gani anatuambia Mkangai hivi?
ametishiwa.
Naam, naam.
Lakini ukiangalia hiyo mechi, tumtazame Francis Kimanzi dhidi ya AFC Leopards. Ana rekodi safi sana.
Sana.
Mechi 6 miaka miwili iliyopita, ameshinda 3, katoka sare 1 na kupoteza 2 tu. Kwa hivyo usiangalie timu ambayo anayo. Na pia ukiangalia kikosi chake, mabadiliko ni mawili tu kwenye kikosi cha kwanza. Kuna Obadia Ndege ambaye ni mshambulizi wa zamani wa Leopards, kisha kuna huyu chipukizi Chris. Leopards wamebadilisha kikosi chote isipokuwa mchezaji mmoja tu, nahodha Lucas Indeche.
Naam, naam.
Ya, mlinda mlango.
Na kuna jambo muhimu ambalo Vincent amegusia kuhusiana na kurudi ama kurejea kwa mkufunzi kwa timu ya manake Ali anasaidiana na Kimanzi katika timu waliosaidia kunyakua taji mwaka 2008. Unaona pengine itawasaidia Mathare pengine kufanya vizuri msimu huu.
Bila shaka na wajua amekuja pale, amekuwa na kipindi kirefu kukaa nao, kufanya nao mazoezi, amecheza pale, Salim Ali amecheza pale, wamefanya ukufunzi, wanamjua sana Munro.
Naam.
Wamefanya naye kazi siku nyingi na kuna mdhamini. Ushapata? Ametulia pale Britam.
Naam.
Timu imetulia, hali ni nzuri. Na baada ya dakika 90 nafikiri nitamtafuta Mkangai kutokana na matokeo ya huo mchezo aizungumzie hiyo demokrasia.
Naam. Naam. Naam, Mukangai.
Nahisi kwamba hata wewe mwenyewe unapokuwa hapa, napopewa nafasi yangu kuzungumza hata simalizi, kwa sababu napojieleza hata kabla nitoe ukweli niko nao tayari usha na unawapa muda mwingi sana. Lakini hata hapo natafuta kwenye laini ya simu na nategemea pia madude. Mimi huangalia rekodi ya makochi na timu fulani. Kwa mfano kama utasema Wenger, Mourinho ana rekodi nzuri dhidi ya Arsenal, miaka yote dhidi ya Wenger, lakini wakipata kochi mwingine itabadilika. Kimanzi amekuwa na rekodi nzuri dhidi ya Chui wakati ya makochi wengine tofauti. Lakini huyu ni mzee Jan Koops ambaye tumeona kwamba ndio upo uwezekano wakamchukua kocha kutoka APR akajiunga na Leopards, ndio mambo ambayo yanazungumziwa. Wajua, mnafuata taarifa za jana kwamba mrengo mzee Papo Pora ulikataa kujiunga na wa Dan Mule, lakini taarifa mimi nimekuwa nao, tumezungumza nao dakika chache kabla niingie hapa studioni na tumezungumza. Unajua mkubwa hapa ni Tribune, ameona kwamba sasa tatizo liko upande wa mrengo wa Pora, kwa hivyo wameafikiana na kufikia kesho jioni kabla siku ya Jumapili ama kabla ya mechi ya Jumapili, watakuwa wametia mkataba na timu na kampuni ya SportPesa na timu itaendelea vizuri.
Naam. Naam.
Na Abula, manake Mkangai anavyosema hapa kuna baadhi ya kauli yao zitoa kwenye kipindi na lazima tuzifuatilie na tumhoji. Siku si nyingi kwenye kipindi hiki alikuwa nasi hapa akasema Ingwe hawana mkufunzi wakati huo wakifanya recruitment.
Naam.
Nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema yani Coops yule mzee si mkufunzi.
Si mkufunzi.
Leo hii sikia anavyomsifia Coops dhidi ya Kimanzi, tumuelewe vipi?
Naam. Na inaonekana hana jibu. Na mtazamaji, kumbuka ni mada ambayo tunaizungumzia kuhusiana na AFC Leopards jinsi walivyo na kama pengine msimu huu watafanya vizuri katika ligi kuu humu nchini, na pia pengine maanake tunajua ni timu moja ambayo inatambulika sana mbali na Gor Mahia, AFC Leopards ni timu ambayo ina mataji mengi humu nchini. Je, watarekebisha usimamizi jinsi ulivyo na pia wachezaji wacheze vizuri na pengine wasaidie kunyakua mataji msimu huu? Tunapumzika kidogo, lakini tukirudi, kumbuka kuna ligi kuu nchini Uingereza ambapo timu ya Arsenal dhidi ya Leicester. Ndio swali tumekuuliza katika Twitter. Hebu tuambie ubashiri wako kuhusiana na mechi hiyo. Je, Leicester watashinda ama Arsenal watashinda Leicester na kupunguza alama ili kuwasongelea Leicester katika juu ya jedwali? Tupumzike kidogo.